Haki, na nyie mnajua haki huinua taifa. Kama haki inainua taifa, haki itainua chama. Kwa hiyo hatutaonea mtu, hatutaonea mtu, na hatutakubali mtu yeyote aonewe. Hatutakubali mwanachama yeyote aonewe. Kama tuonewe na CCM halafu tuoneane na sisi wenyewe, hiyo hapana. Kwa hiyo tegemeeni mabadiliko kwa haki, kwa haki. Kama kuna mtu anafikiria kwamba atapata isiyokuwa haki yake kwa sababu yoyote ile, napendekeza kwake akafikirie tena, akafikirie tena. Kwa tutafanya haki, hatutaonea mtu. Kuna vitu vingi, kuna kazi kubwa sana ya kufanya. Tutahakikisha tunaifanya kwa pamoja na tutaifanya kwa haki. Sawa sawa. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, ndugu zangu, jambo la tatu ni tunakwendaje mbele? Tukishajiweka sawa ndani ya chama, tunakwendaje mbele? Na pengine kabla sijazungumza hilo la tatu, naomba niweke lingine, nisije nikalisahau kwa sababu ni muhimu sana vile vile. Kwa sababu ya majukumu makubwa tulionayo mbele ya safari, na nikaribishe wote wote ambao sio wanachama wetu, wote ambao sio wanachama wetu, niwakaribishe wajiunge na chama. Tunahitaji nguvu kubwa, tunahitaji jeshi kubwa kubwa zaidi, maradufu ya tulilonalo, mara tatu ya tulilonalo. Tunahitaji kila mtu alete karama zake, tunahitaji kila mtu alete talanta zake, kila mtu alete baraka alizojaliwa na Mwenyezi Mungu kwenye hii kazi inayohitajika kufanyika kwa pamoja. Niwakaribishe wote ambao kwa sababu mbalimbali hawajawa bado wanachama, wawe wanachama. Nawakaribisha wale wote. Kuna watu wengi sana wanatuunga mkono, waheshimiwa viongozi na wanachama. Kuna watu wengi sana wanatuunga mkono, wanapenda tunachokisimamia, wanataka watusaidie. Kama walikuwa wana sita sita kutusaidia, tunaomba watusaidie, walete misaada, walete walichojaliwa, tufanye hii kazi. Mwenye kuleta kreti ya maji na alete, mwenye kuleta mafuta ya gari na alete, mwenye kuleta pesa ili tufanye kazi na alete. Hii kazi haiwezi ikafanyika na watu wachache. Hii kazi inahitaji mkono wa kila mmoja wetu. Kwa wale wengine ambao wanafikiri hawawezi kuwa wanachama wetu, lakini wanaunga mkono tunachokisimamia, walete baraka zao vile vile. Hii kazi itafanyika kwa baraka za mikono ya kila Mtanzania anayetakia mema nchi yetu. Niliona niliseme hilo kwa sababu nafikiri ni muhimu. Sasa niende la mwisho ili nisiwachoshe. Tunaendaje mbele? Tunaendaje mbele?
Kuna uchaguzi mkuu mwezi Oktoba na kuna no reform no election. Kuna uchaguzi mkuu Oktoba na kuna no reform no election. Hayo mambo mawili hayaendi pamoja kwa maoni yangu. No reform no election, Kiswahili chake ni nini? Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Sio hatutasusia uchaguzi. Hatujazungumza boycott. Hatujazungumza non-participation. Tunasema hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Tusijaribu kuitanua lugha kuliko maana yake ya kawaida ilivyo. Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Lazima tuzungumze hayo mambo mawili, tuone tunawezaje tukaenda nayo mbele, aidha kwa pamoja kama inawezekana, au tuamue lipi ni muhimu zaidi. Tuamue lipi ni muhimu zaidi. Sasa hiyo ni kazi ambayo sitaki kuizungumzia hapa, tunaenda kujifungia tuijadili. Tuna chama, haitakuwa uamuzi wa Tundu Lissu, haitakuwa uamuzi wa mwenyekiti, itakuwa ni uamuzi wa chama. Tunaenda kwenye retreat, tutakaa viongozi, tutakaa na secretariat, tutakaa na kamati kuu, tutatoka na msimamo. Ukitoka msimamo utakuwa ni msimamo wa chama. Sawa sawa jamani. Ninachoweza kusema tu ni kwamba sasa inabidi tuzungumze lugha pekee anayoweza kuielewa Samia Suluhu Hassan, na tutaizungumza. Tutaizungumza kwa sababu nani anayetaka uchaguzi kama wa mwaka jana anyooshe mkono hapo. Nani anayetaka uchaguzi kama wa 2020 anyooshe mkono hapo. Nani anayetaka uchaguzi kama wa 2019 anyooshe mkono hapo. No reform, no election. Na tutazungumza lugha ambayo Samia Suluhu Hassan ataielewa. Na tutazungumza hii habari na kila mtu mchana kweupe. Hatuna chochote cha kuficha. Hatuna ajenda ya siri. Hakuna ajenda ya siri. Tutaenda kuzungumza na kila mtu atakayetusikiliza. Tutaenda kusikiliza, kuongea na marafiki zetu duniani. Tutawaambia msimamo wetu hadharani. Tutawaambia watuunge mkono. Na wale wasiotupenda tutawaangalia usoni na tutawaambia msimamo wetu ni huu. Sawa sawa jamani. Sasa haya tutayaweka sawa. Tutajifungia, tutakuja na mpango. Sawa ndugu zangu. Sasa nisemeje lingine? Lipi? Lipi la kusema? Nafikiri sio la ziada, hakuna zaidi ya kusema. Katika hii siku yangu ya kwanza ofisini, kwa mapokezi yenu, nafikiri tumeanza vizuri. Eti? Nafikiri tumeanza vizuri. Tumeanza vizuri. Tutaenda vizuri. Hao wanaosema hawa bangaizaji hao wataendeshaje chama, Tuwathibitishie kwamba actually tunaweza. Sawa sawa. Tuwathibitishie kwamba tunaweza. Kwa pamoja tunaweza. Stronger together. Na kwa upendo huu tunaweza. Sawa sawa jamani. Basi mimi nawatakieni kila la heri na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.